Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Lakini kinachofanyika hapa sasa, ikicheza Yanga mechi zile ambazo Simba na Yanga, kamati ile inavunjwa moja kwa moja, basi tayari ile kamati inapelekwa inako kujua wenyewe, wanasubiria tena tarehe 8 inacheza Yanga, wanaleta tena kamati tena nyingine ile ile tena, wao watajua wanaenda kwenda kuitafuta, wanakuja I say, yani unajua ni hasira, ujue ni zaidi ya hasira. Yani ipo siku, unajua shabiki kwanza hana mkataba pale Yanga. Shabiki yeye anakuja hapa kujitolea kuja kuishangilia timu, hakuna mkataba, lakini wao wanakaa pale kwa mkataba. Ipo siku lazima pale kiongozi atakuwa ingii mtu pale. Huu ni udhalilishaji ujue. Tutachoka kuongea kwa maneno, ipo siku tutaongea kwa ngumi. Sio tukifungwa wewe Yanga huwezi kufungwa na mabonde kuinama hawa. Hakuna kitu kama iko. Huu ni wewe kitimu cha kuifunga Yanga hiki. Wewe angalia hata uchezaji wa Yanga. Kwani mechi tarehe 8 ilikuwa lini? Si juzi tu. Hebu angalia mpira aliocheza Yanga tarehe 8. Mpaka watu wenyewe walisimama, hata rais wa CAF mwenyewe alisema hawa kweli sasa ni wananchi. Sasa angekuwa anacheza kama pale tusingekuwa tunakamata nafasi ya pili, nenda nenda rudi nenda rudi, nafasi ya pili mara nafasi ya 8. Kwa hiyo ina maana hii nembo sasa wanaichafua wale viongozi waliokuwepo pale Yanga. Ipo siku pale atakuwa ingii mtu, ndugu yangu. Tushachoka mambo haya. Mimi nimekwambia hivi, watu wana hasira sasa hivi. Usione watu wananong'ona nong'ona. Angalia sasa hivi, ukiangalia hata jezi za Yanga waliovaa. Sio waliovaa nguo za nyumbani wako wengi kuliko wana Yanga, lakini watu sasa hivi kuvaa nguo ya Yanga yenyewe wanaiogopa humo mtaani. Hebu piga mahesabu, mimi hapa mimi narudi vipi nyumbani sasa hivi? Yaani sasa hivi ukipita mtaani wanakuzomea, yani wanakungonga, wanakupiga pinga. Wao wakitoka hapa anajipakia kwenye magari anafunga tinted mwendo. Wewe unatamani hata gari lenyewe uondoke nalo, wakija wachezaji hapa alipo. Yaani wao enda kapande madaladala kama tunavyopanda sisi na wao wazomewe. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii. Tushachoka sisi. Mambo gani haya tunaloletiana haya? Kuna mtu analetwa uwanjani, tunakuja wenyewe hapa. Sasa kama tunaleta tunakuja kuishangilia timu. Bwana anatuhamasisha tuje uwanjani. Na watu tunajitolea kuja uwanjani. Watu wengi sasa hivi washakata tamaa na hii timu. Ndio maana sasa unakuta watu wana vibegi vibegi tu. Miaka ya nyuma mtu huwezi kumkuta kabeba kibegi namna hicho. Watu wamebeba minguo humo ya nyumbani. Matokeo yakiwa mazuri anachukua nguo ya Yanga anatinga. Matokeo yakiwa mabaya anachukua nguo ya nyumbani anavaa. Ina maana wewe huu ni uoga. Wewe ina maana lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpata. Hapa ipo siku watu watalala kwenye matairi, gari atakuwa liondoki kama mabomu atapigwa. Huu ni udhalilishaji. Yanga ipo tangia jeshi linavaa kaptula. Yanga ipo. Leo hii Yanga inadhalilishwa. Hakuna anayekamata nafasi ya kwanza. Yanga ile Yanga ile ya nguvu ya buku. Yanga ile nguvu ya buku ilikuwa ina nguvu. Leo hii na viongozi, rafiki yangu, Yanga inafanya utapolo namna hii. Ah, mambo ya kipumbavu namna hii bwana. Mwenye kununa mwacha anune, hakuna anayenilisha mimi. Na nitaendelea, wacha wakasirike uwanjani, mimi nitakuja. Mimi mechi zote lazima nije, lakini kwenye ukweli lazima tuongee. Sisi mashabiki ndio wanaotuma. Wao wanakuwa wapo mikataba hapa, wanachukua hela za bure tu. Watuletee mambo ya kipumbavu bwana. Wasituletee mambo ya kipumbavu. Hao wenyewe hao wanachukua mipunga bure tu hapo. Mambo ya kijinga. Ipo siku tutawakimbiza hapa. Watu wana hasira kweli kweli, wanatudhalilishia timu yetu bwana. Kama amechoka waondoke. Kama huyo Msola mwenyewe kama imemshinda kaza aondoke. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa nani huko? Amechezea timu ya Simba, anaonekana hata yeye mwenyewe mwanachama wa Simba vile vile. Hey, kama hawezi kuiongoza timu bora aondoke. Msola anachokifanya, kamati inavyotimia siku ya mechi ya Simba na Yanga ndo anaileta kamati. Na kamati ndugu yangu wanaofanya timu ishinde. Lakini mechi ile ikiisha, kamati zinavunjwa zinapelekwa zinakokujua wenyewe. Lakini wakati wanagombea madaraka pale Yanga walisema tuwatetea Yanga mpya, kombe mapema, tutashiriki klabu bingwa. Leo wewe unakuja kuchezea mpira mbovu namna hiyo. Na nawaambia kabisa viongozi wa Yanga, wakitaka pale wakitaka wainusuru hapa, wakitaka watunusuru mashabiki tusiandamane pale kwenye klabu, waje watolewe FA waone. Sasa hivi kwenye klabu huku tushakosa Vodacom, waje wakose klabu bingwa nani FA waone.
Ili kwa ajili ya kuweka mikakati ya Simba ili tumuumize Simba. Jerumula alikuwa anaongea kauli hii moja, akasema hivi, mimi natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu hii moja ambayo ni Simba ya dabi. Akasema hivi, tunamchukua Simba kutoka mbuga za wanyama, kutoka Mikumi Morogoro na kuleta Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mimi nikishafika Dar es Salaam tunakaa kamati yote ili iungane kwa pamoja, iwe isiwe, mnyama lazima afe. Na kweli akasema mimi nipo likizo ya Mwezi mmoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Simba. Akasema ndugu yangu Haji Manara, siku ya mechi namuomba tuwe pamoja. Kweli tarehe 8 ilipofika mnyama tukampiga kidude kimoja. Leo hii ni upuuzi tunaofanyiwa hapa. Leo hii wachezaji wa Yanga hawachezi vile inavyotakiwa. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Africans. Mimi naumia, lakini naongea, namwona mtu anaonyesha kadi, anasema yeye, oh, mimi nalipia.
Hapa tumenuna.
Yeye sio mshabiki. Sisi ndio tunaumia. Mimi ndio naumia. Leo hivi narudi nyumbani. Narudi vipi mimi? Hivi narudi vipi mimi? Narudi vipi mimi nyumbani? Kwa hiyo nasema hivi, natoa rai viongozi wa Yanga wanisikie mimi kile ninachokiongea. Kama kuna viongozi wa Yanga, kuna wachezaji wengine wa Yanga hawana haja kuchezea Yanga, kama alivyosema nani? Kama alivyosema, na nukuu kauli ya John Mulo, akasema Ykpe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Unaona, akasema Ykpe hana hadhi ya kuchezea Yanga. Ananukuu tena David Molinga anapita pale anashindwa kufunga kwa sababu gani? Ina maana yule bado hafikii kiwango cha kuchezea Yanga. Kwa hiyo namshauri kocha, mimi namshauri kocha kwamba aangalie wachezaji wa kuwasajili ili baadaye mwakani usajili wa mwakani tupate kucheza vizuri. Mimi naumia. Sio wewe tu. Mimi naumia na viongozi wote, viongozi wa Yanga Afrika wao wanafurahi, sisi ndo tunaumia. Ipo siku gari alitotoka hapa, ipo siku wachezaji watapigwa bakora. Haiwezekani akatufanyia hivi. Leo mpuzi mmoja anasema mimi naonyesha kadi, unalipia nini? Kwa hiyo jamani, mimi nasema hivi.